Mimi sana sana mimi na base kwenye maisha sana yani. Naona haya tunaishi kitaa siekti ndo maisha yangu live ninayoishi.
Wasanii hawawezi kuendelea kupata hela kubwa huku unatumia haki ya producer bila kumpa cha kwake.
Mimi ndio kilichoniondoa kwenye media. Sikuweza kuwepo katika vyombo ambapo nakuwa kiongozi wa vijana ambao wanakula rushwa, na nilishindwa kupambana nayo kabisa, na ndio janga kuu lililokumba Bongo Flava.
Haiko sawa kwa sababu skendo zimekuwa nyingi, mauchawi nini, watu wanalazwa kwa babu kwa maji. Unajua imekuwa sio tena mziki, imekuwa ni ndumba. Yaani ni sengere mbinde mbunya.
Kwa mfano sasa hivi ukiwasha TV, to be honest, inabidi uwe na aspirin kwa pembeni. Sababu nyimbo wanazopiga kwenye TV video ovyo yani.
Though watoto wengi wamekuwa artificial, watoto wanachomwa sana. Unajua they don't sound themselves. Yani our sound wao.
Sijui kama wasanii wanakula unga baada ya kupata mafanikio au unakuta ni mtu alianza kula unga. Sawa. Na kula unga mimi naona sio tatizo la wasanii, ni tatizo la kitaifa.
Okay, wanamuziki bana ni watu ambao wakipataga hela kusema kweli wanapata nyingi ghafla. Kwa hiyo wengi hawawekezi. Wakishapataga zile hela ni anasa tu. Nguo, magari, wanawake, pombe.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe tuna vimiradi vyetu, kuna vimiradi vyetu ambavyo vimetokana na mafanikio ya muziki.
Watu ambao wanakula madawa kulevya si kana kama ni wasanii tu.
Wanapromoti labda kwa siku hata mara 4 ngoma mpya ya Marekani, anamwacha Mtanzania mwenzake kwa sababu tu labda hajapewa chochote. Hiyo ni kuua sanaa.